Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, ninapoelekea kuhitimisha, nitumie fursa hii kuipongeza timu ya Yanga kwa mwenendo wake mzuri wa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, niwapongeze Yanga kwa mwenendo mzuri wa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kumwomba radhi bosi wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kitendo alichokifanya FEI TOTO mwanangu kule Mwanza. Bosi, niwie radhi, nilipompeleka FEI TOTO Yanga sikujua atakuja kuwafanyia kitu mbaya kama hivi. Mpaka nasikia anatafutwa na maliasili eti kaua mnyama bila kibali. Nakupongeza Mheshimiwa Anthony Mavunde, wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa kusaidia Yanga ikiwa kwenye mapito. Nampongeza GSM kwa kurejesha furaha ya wananchi, hasahasa kwa usajili wa Fiston Mayele. Mayele amekuwa maarufu kuliko makatibu wenezi wa baadhi ya vyama vya siasa. Nawapongeza sana marafiki zangu wa Simba kwa kuwakilisha vyema kwenye upande wa mashindano ya kimataifa. Wanajua kimataifa huwa tuko pamoja. Siwezi kukana bendera ya taifa. Siwezi kukana bendera ya taifa langu kwa ajili ya utani wa jadi. Nampongeza sana Mheshimiwa Mavunde pamoja na wengine wote, pamoja na Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma.